Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa yule ambaye ni waziri wa usalama wa ndani hapa nchini Kenya, namzungumzia mheshimiwa yule ambaye ni Kipchumba Murkomen, ameweza kuibua maswali mengi zaidi, ambapo ameweza kufichua kwamba Rigathi Gachagua anapaa kuweza kurejesha kikundi cha Mungiki eneo la Mlima Kenya ili kuweza kuwahangaisha wale ambao ni wafuasi wa serikali ya Rais William Ruto ama wale ambao ni wafuasi wa chama cha UDA ama serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na yule ambaye ni mheshimiwa Murkomen, ameweka wazi kwamba sasa hilo halitaruhusiwa, ambapo amesema kwamba sasa Rigathi Gachagua amekuwa akiwalipa wahuni kuweza kuwavamia baadhi ya viongozi ambao wako upande wa UDA katika eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa siasa zinaendelea kupigwa hapa nchini Kenya, ambapo sasa Rigathi Gachagua anatumia mbinu zote kuweza kufagia wale ambao ni viongozi wa chama cha UDA katika eneo la Mlima Kenya. Na sasa kulingana na yule ambaye ni mheshimiwa Murkomen, ameweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua anafaa kuweza kuchunguzwa, kwani yeye amekuwa akilipa wale ambao ni wahuni, na pia ameweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua amekuwa akitumia mbinu zote kuweza kurejesha kikundi cha Mungiki, ambapo anasema kwamba hata kule vita ambavyo viliweza kushuhudiwa kule maeneo ya Ol Kalou ni Rigathi Gachagua ambaye alikuwa amepanga. Je, unaunga mkono kauli yake Murkomen ama unahisi kwamba labda Mheshimiwa Murkomen ameweza kuingiza uoga ama baridi, na ambapo anajua vizuri kwamba tayari Rigathi Gachagua ameweza kumfunika ama amefunika Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya, ambapo sasa kulingana na yule ambaye ni Mheshimiwa Murkomen ameweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anafunika Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya, na pia anataka kuweza kurudisha kikosi cha Mungiki ambacho kiliweza kusumbua sana miaka ya hapo nyuma. Mtazamaji, je, unafikiria kwamba huu ni ukweli ama labda tu ni Mheshimiwa Murkomen ambaye ameingiwa na wasiwasi? La msingi na pia la maana kabisa, kisha kwamba mmesubscribe ndani ya Bambika Media 254, lakini hii hapa sauti yake Murkomen akiweka ukweli wa mambo wazi. Je, unaunga mkono kwamba Rigathi Gachagua anarejesha kikosi cha Mungiki ama unaona kwamba kuna tatizo ambalo Murkomen labda anataka tu kuingiza baridi na wako na wasiwasi?
I want to tell Rigathi Gachagua, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you. So you think I'm doing what you are doing. I am different. I was brought up differently. I have different values. I'm a Sunday school teacher. I'm not like you. And because Rigathi Gachagua has become a master of hypocrisy, he is a man who speaks. He has a double speak. He does not even know what he said yesterday. I want to tell him with no uncertain terms that he is a man of very bad character, a person who doesn't deserve to hold any office in this republic. Na kwa sababu yeye amekuwa impeached, he thinks that he can now anatuharibia majina kila mahali akizunguka Murkomen this, Murkomen that. Let me tell him that we will deal with goons, and we will deal starting with your goons. From your doorstep, we will make sure that those goons are dealt with. And even hiyo maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana. Unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti. Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at. Oh, elections haiwezi endwa bila kama Murkomen ako waziri. You know very well that for as long as I'm sitting in this office, your plans will not succeed.